Na Alwatan Hamza. Alwatan, mara ya mwisho mimi tunazungumza, ulisema kwamba swala la hamasa wa kuachie wewe. Pasina shaka hili tawi la Yanga la Swahili Experience ambao mmelizindua baharini kwa mara ya kwanza, mnazindua tawi baharini. Hebu tuambie bwana, nyie mmewaandalia nini?
Mara ya kwanza jana tumezindua tawi kwa watu wahitaji, ndugu zetu walemavu tuliwatenga. Tunaposema klabu ya wananchi, maana yake ndio ile. Tumefanya kitu ambacho hajawahi kutokea. Walemavu ndugu zetu tuko nao pamoja, hawaoni lakini wana tawi pale pamoja na viziwi. Kwa sisi tunafanya kazi ya kinchi. Kazi ya nini? Kazi ya kinchi. Watu watulie, tuko Coco Beach, Swahili Experience Coco Beach wanafungua, kuna jambo kubwa sana, biriani itapigika. Na mimi leo nimekuja kutoa exclusive kwenu nyinyi waandishi wa habari. Tuna mechi tarehe 8 na Medeama. Tarehe ngapi? Tarehe 8 sana Medeama. Mwandishi yoyote ambaye anakuja Accra kula kulala juu yangu mimi. Juu yangu mimi. Mwandishi yoyote ambaye atakwenda Ghana anitafute mimi, kula kulala juu yangu mimi.
Mwandishi yoyote
Kula kulala juu yangu mimi, exclusive nimetoa. Nasema usafiri, kulala, kama kutoka kuna tiketi kuingia vyovyote vile, mimi ndio nitakava. Mwandishi wa Tanzania ambaye anakuja Accra.
bwana, kwa sisi tukitaka kuja pia tuingie.
Nimesema anajijua mwandishi wa habari. Rais kafanya jambo kubwa. Rais kafanya jambo nini? Kafanya jambo kubwa kwa kawapeni ng'ombe. Na mimi naamua kumsupport rais wangu mpe kipenzi ambaye ninampenda. Naonesha support. Umeelewa sio hapo? Na mimi naweka support yangu ndio hiyo. Njoni mkave story, njoni mwangalie klabu ya kihistoria inafanya mambo makubwa katika Afrika. Karibuni sana. Twendeni tukatafute pointi 3, umeelewa, tuchukue 3 kesho kutwa, tukatafute 3 away, tutafute 3 nyumbani, tumsubiri yule Kisolo Kwinyo ambaye juzi alitubahatisha, yule ndio atakuwa ngazi. Tutakata keki taifa tarehe 19. Tarehe 10 na ngapi? Tarehe 10 tutakata keki pale. Kwamba tunaelekea zetu wapi? Tunaelekea wapi sisi? Tunaelekea robo finali sisi.
Safari ya kutinga robo inatamatishwa na keki.
Wale Belouizdad wale. Wale ndio wana tiketi yetu sisi wale. Wale ndio wana tiketi yetu sisi. Atoki mtu tunamaanisha. Atoki nani? Wachezaji wamelia. Kufunga mpaka leo analia. Balaa lake utaliona. Hawaongei, wamekaa kimya wafanya mazoezi. Hii sio klabu ya mchongo. Eti mkifungwa tena kwenye TV unaongea nini na umefungwa wewe? Hakuna kamkumbe kamkumbe hapa, sisi ni klabu ya mpira kweli kweli. Tulieni, mambo yatakuwa mazuri. Habari zitakuwa nzuri. Pigeni biliani. Nimesema mimi nitatembea katika kila matawi. Niliahidi na naonyesha kwa mfano. Bagamoyo tulikuwa sote. Nakumbuka tulikwenda pale Buguruni, tulikuwa sote. Tumeenda Zanzibar, tulikuwa sote. Na leo tuko zetu wapi? Tupo Coco Beach. Bado yataendelea mpaka Jumamosi. Ni kupita katika matawi kutengeneza kitu cha fan engagement, ndio tunaitengeneza kuanzia hapa yani. Hii ndio maana halisi ya fan engagement, ndio hii hapa. Rais ana mambo mengi, rais kafanya makubwa, lazima sisi kijimi tumsaidie.
Yes.
Lazima sisi tumsaidie. Kazi tusitafute umaarufu, tusitafute uchawa. Kazi ikifanyika itaonekana.
Kusaidia tu.
Kazi ikifanyika itafanyaje?
Ndio itaonekana.
Itaonekana. Usitafute umaarufu. Umaarufu unakuja tu automatic.
Maarufu wa nini?
Umeelewa vizuri?
Wa nini?
Mimi sio chawa, nimekuja kufanya kazi. Nitatumia nguvu zangu, nitatumia elimu yangu kushawishi watu waweze kufanyaje kulipa ada za wanachama. Tawini kwangu nishafanya. Leo namwambia rais, tawi langu mpaka 2026 ile iko kwenye account ya wanachama kwenye tawi langu mpaka 2026 ile ipo kwenye account. Kama rais ataruhusu tulipe mpaka 2026, tawi langu liko tayari na mzigo upo, nishawashawishi na wameshachanga. Tuko tayari
Muda wote
Yanga
muda
sasa.
hakuna papara bwana.
wote, akiruhusu tu rais bane, unaweza ukalipia miaka 3, tuko tayari. Tawi langu Yanga wa sub supporters za makao makuu iko tayari, tuko tayari.
Hakuna papara.
Watu jecha tuambie tu inawezekana, tunamuita hapa, tunafanya jambo.
Yeye tu atoe go ahead.
Mzigo upo kwenye akaunti. Sasa nimefanya kazi kubwa kwenye tawi langu na kuja kuwashawishi na wenzangu. Ukiona jambo zuri unashare na wenzako. Ndio kazi inapita kuambia inawezekana. Wanachama walipia ada, zile ada wafanye nini? Wakipia zile ada mwisho wa mwezi sisi tunawapunguzia. Tawi langu kila mwezi nalipa 10,000. Mwisho wa mwezi tunakulipia sisi. Kuna watu washalipa miaka 3. Washalipa tayari nao. Miaka 3 washalipa tayari. Kwa hiyo habari ni kubwa. Tunafanya hii kazi ili klabu ipate mapato. Sisi tunataka tusajili top top player.
Grade A ndio usajili wa mwakani. Tunataka wachezaji grade A. Mtashuhudia mchezaji wa Saudi anasaka mchezaji wa bilioni 17 atashuhudiwa katika nchi ndani ya Yanga. Ndani ya Yanga inawezekana. Timu ya wananchi na sisi ndio wananchi na mwekezaji mwananchi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa United Republic of Tanzania. Inawezekana mama apate maua yake, mama anaupiga mwingi, Yanga tunaupiga mwingi.
Bwana Alwatan, kilichoko mbele yenu ni kuzisaka alama tatu mbele ya Ahly, wenyewe wanajiita Club of the Century. Wanakutana na wananchi ambao wametoka kujeruhiwa Arabuni, wanakuja Waarabu ndugu zao hapa Tanzania. Mechi ya mwisho mlifanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa ndani ya Benjamin Mkapa. Sasa hivi hatua ya makundi klabu bingwa, nini mmemwandalia Ahly?
Sisi tunaomba Mungu, kazi tunafanya, jitihada tunafanya. Hamu yetu kubwa kwanza ni 3 point. Hamu yetu kubwa ni point ngapi? It doesn't matter tumeshinda ngapi, lakini chenye umuhimu zaidi kwetu ni 3 point. Hakuna kingine chochote. It doesn't matter tumeshinda ngapi ngapi. Kwanza ni point ngapi? Ni point tatu ndio tunaomba Mungu. Iwe moja, iwe mbili, iwe tatu, iwe nne, lakini kwanza ni 3 point. Kitu muhimu mno ni point tatu. Ndio muhimu kwetu.
Ni lazima Ahly ataziacha.
Yaani ni pointi tatu ndio muhimu. Tunafanya hizi hamasa zote kwa ajili ya 3 point. Sio kwa ajili ya magoli. Kwa ajili ya nini? Pointi tatu. Vyovyote hivyo tupate pointi tatu ndio kitu cha kwanza. Objective number 1 is 3 point. Baada ukishapata pointi tatu sasa tutaangalia. Tuwapige 4, tuwapige 3, tutaangalia. Baada ya kujihakikishia pointi tatu, baada ya hapo.
Anaweza kala hamsa.
Baada ya pointi tatu tutaamua. Yaani hiyo uwanjani tutaamua. Tushapata pointi tatu wachezaji, sasa tusonge mbele. Piga sasa watu kama 4 mkono, lakini kwanza nini? 3 point ndio muhimu sana. Na kwa uwezo wa Mungu kazi tunaifanya, mshikamano tulionao, umoja tulionao, linawezekana. Sisi tumeshikana, hatuna mgogoro. Mwelewa vizuri, eh? Sisi sio timu ile nini? Chupli chupli. Kaunga mwana sio kamkumbe kamkumbe, hapana. Tunafanya kazi nzuri, umeelewa vizuri hapo? Tuko pamoja, kila mtu tumesema acheze pati yake. Viongozi wanacheza pati yake, benchi la ufundi macho wacheze pati yake, tuwaingilie. Umeelewa vizuri? Na sisi mashabiki tunafanya kazi yetu. Kila mtu akae katika nini? Katika nafasi yake. Mambo yanawezekana. Umeelewa vizuri hapo? Tusiingiliane yani. Leo wenzetu leo wanaingilia benchi la ufundi, wanaingilia wachezaji. Sio kazi yao. Umeelewa vizuri? Sisi hatuko hivyo bana. Umeelewa vizuri hapo? Sisi tumemwacha Gamondi kwa Vic Town, wala hatumsumbui wala hatuendi kule yani. Sisi tuko tunapiga hamasa tuende uwanjani. Kila mtu acheze pati yake. Alafu baadaye tukifika Benjamin Mkapa bana, sisi tumehamasisha. Viongozi wanasema sisi tumelipa mishahara, sisi tumeongeza mikataba. Kocha atasema level of fitness ya wachezaji iko poa. Tunaunganisha vitu vitatu pale, mwana bwana kufa. Mambo yanakuwa mazuri kabisa. Hey, kila mtu afanye pati yake yani. Sasa sio ile timu kila mtu msemaji, kila mtu kocha, timu gani mwanangu? Umeelewa vizuri, mchongo mchongo, umeelewa vizuri, kila mtu yani kocha, kila mtu yafai yafai. Sisi hatuko hivyo bwana. Tumekula chuma tatu. Viongozi wetu hapa tunawapenda, tuko nao kimya yani, umeelewa vizuri? Kwa sababu sisi football kama wanaona mpira mambo mangapi? Matatu, kuna kushinda, kuna kufunga na kusuluhu. Sasa wakishinda wanalalamika, wakifungwa wanalalamika, wakitoka sasa huu mpira huu mchezo uache, waanzishe pale ngumi. Waanzishe nini? Kuna mchezo wa kurusha mawe unajua? Unaitwaje ule? Kuna mchezo wa kurusha mawe ule upo duniani, na unajua ule? Wa kurusha mawe upo, umeelewa vizuri? Waende kule wakacheza mchezo au waanzishe ngumi wakacheze kule. Umeelewa vizuri? Au majungu aingie siasa. Mpira ushawashinda. Mambo yote matatu wanataka, sasa wanataka nini? Wakishinda wananuna. Wakifungwa wananuna. Wakitoka sasa wanataka nini? Mambo imeshinda, umeelewa vizuri hapo. Kwa hiyo hakuna shida, karibuni, enjoyni, pigeni biliani, tukitoka hapa Julius International Airport.
Nashukuru sana.
Na mimi nashukuru pia. Jimmy Manzaka.
Baba.